Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka huu wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Februari 12 ya mwaka 2025. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi kila wakati. Umetulinda, umetutunza, umetupatia afya njema, zaidi sana umetupatia mahitaji yetu ya kila siku. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi tunapoendelea kujifunza mada hii. Baada ya kujifunza, tunapoendelea na majukumu yetu mbalimbali, enda pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Uwezo juu ya dhoruba ndiyo mada yetu siku ya leo iliyojengeka katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 4 aya 39 na 40. Neno la Mungu linasema, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Ilikuwa siku yenye matukio mengi katika maisha ya Yesu. Kando ya bahari ya Galilaya, alizungumza mifano yake ya kwanza kwa kutumia mifano ya kawaida tena kueleza kwa watu asili ya ufalme wake. Mchana wote alikuwa akifundisha na kuponya, na jioni ilipokaribia, umati bado ulikuwa ukimsonga. Mwisho wa siku alijikuta akiwa amechoka sana kiasi kwamba aliamua kutafuta mahali pa kujitenga kwenye sehemu ya upweke ng'ambo ya ziwa. Hatimaye Mwokozi alitulia kutokana na shinikizo la wingi wa watu na kuzidiwa na uchovu na njaa. Hivyo akajilaza chini kwenye shetri ya mashua na mara akashikwa na usingizi. Jioni ilikuwa tulivu na nzuri, ukimya ulitawala kwenye ziwa lile. Lakini ghafla giza lilisambaa angani. Upepo ukapuliza kwa nguvu, ukishuka kupitia katika makorongo yaliyokuwa katika pwani ya mashariki, na dhoruba kali ikatokea ziwani. Mawimbi yakisukumwa kwa kasi sana na upepo uliovuma vikali yaliipiga kwa nguvu mashua hii ya wanafunzi na kutishia kuimeza. Wale wavuvi wenye nguvu walikuwa wametumia maisha yao pale ziwani na walikuwa wameongoza mashua zao kwa usalama wakipita kwenye dhoruba. Lakini sasa nguvu zao na ustadi wao haukufaa kitu. Hawakujiweza katika kushikwa na dhoruba. Hivyo walipotelewa na matumaini walipoona kwamba mashua yao ilikuwa ikijaa maji. Mawazo yao yakiwa yameshikiliwa katika jitihada yao ya kujiokoa, walisahau kwamba Yesu alikuwemo. Sasa hali wakiona kwamba kazi yao ilikuwa bure na kifo tu ndicho kilichokuwa mbele yao, walikumbuka kuwa ni nani aliyewaamuru wavuke bahari. Matumaini yao yalikuwa katika Yesu pekee. Katika hali yao ya kutojiweza na kukata tamaa, walilia, Bwana, Bwana! Lakini giza nene lilikuwa limemfunika wasimwone. Sauti zao zilimezwa na ngurumo ya dhoruba. Ghafla mwako wa radi ukapasua giza, nao wakamwona Yesu akiwa amelala usingizi bila kusumbuliwa na msukosuko. Katika hali ya mshangao na kukata tamaa wakasema, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Ule mng'ao mkali ulipomwonesha yeye, ndipo walipoona amani ya mbinguni usoni mwake. Wakaona katika mtupo wa jicho kwake hali ya kujisahau nafsi, upendo, nao wakamlilia mioyo yao ilipomgeukia, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Kamwe hakuna nafsi ambayo imepata kutoa kilio cha namna hiyo kikaenda bila kusikiwa. Wanafunzi walipokuwa wanashikilia makasia ili wafanye jitihada ya mwisho, Yesu akainuka, Akasimama katikati ya wanafunzi wake wakati dhoruba ikiendelea. Akainua mkono wake ambao mara nyingi ulitumiwa katika matendo ya rehema na kuiambia bahari yenye hasira, "Nyamaza, utulie." Kama Bwana Yesu alivyopumzika kwa imani katika uangalizi wa Baba, vivyo hivyo yatupasa tupumzike katika uangalizi wa Mwokozi wetu. The Desire of Ages, ukurasa wa 333 hadi 336. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Karibu katika somo linalofuata la Februari 13.